Kwa kauli ambayo inatembea sana sasa hivi, wenyewe wanakuambia kwamba kwa mchawi kuna msiba, lakini pia kwa mganga kuna msiba, na unaambiwa kwamba kila mtu ashangilie mechi zake na kila mtu aliye na performance ya timu yake. Ndio maneno ambayo yapo huko mtaani, lakini kubwa zaidi hapa ndani ya Weekend Spotlight leo tunataka kuzungumza mechi ambazo zimechezwa Klabu Bingwa Barani Afrika, mahususi kabisa kwa timu ambazo zinaliwakilisha taifa la Tanzania. Nazungumzia wananchi Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wikendi hii walikuwa katika viwanja vya ugenini kuhakikisha kwamba wanapata walau alama moja au tatu ili waweze kujiongezea nafasi zaidi kuingia hatua ya robo finali Klabu Bingwa Barani Afrika. Yanga alikuwa anacheza dhidi ya Medeama na mchezo ukatamatika kwa suluhu ya bao 1-1, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kule nchini Morocco dhidi ya Wydad Athletic Club wakaweza kuruhusu dakika za lala salama kichapo cha bao 1-0 na mchezo ukawa umetamatika hivyo. Mimi naitwa Sofia Mwelawa, niko na Josephat Maira, mchambuzi wangu wa kila siku. Tutaiangazia kwa kina zaidi michezo hiyo. Josephat, habari yako?
Niko fresh.
Fiti kabisa.
Niko poa kabisa.
Ah, sema pozi lako umejitafuta.
Ah, yeah, mara moja moja sio mbaya.
Okay. Yeah, sasa tutazame mechi. Natamani tuanze na mechi ya Yanga na Medeama.
Yes.
Mchezo utamatika kwa bao 1-0, lakini tuliweza kuona pia Pira Gamondi likiwa linaendelea kwa ubora wake vile vile. Mchezo uliutazama vipi?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa pande zote mbili. Tumeshuhudia mechi bora sana, matumizi ya kasi, pia nguvu na ufundi mwingi kutoka kwenye vikosi vyote viwili. Yeah, so ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo wenye hadhi ya Champions League kweli kweli.
Kwa rekodi za Medeama, klabu bingwa barani Afrika, mechi yao ya nyumbani walicheza dhidi ya CR Belouizdad na wakaweza kuwatandika bao 2-1 dakika 90, mchezo ukatamatika hivyo na wakawa wamejipatia alama tatu. Yanga tuseme walifanikiwa kwa kiasi fulani kwa sababu wao kama Medeama walisema lile dimba lao ni machinjio, Baba Yara ni machinjio pale, lakini Yanga wameweza kuondoka na alama moja.
Baba Yara. Yeah, ni mafanikio kwa Yanga kupata point moja mbele ya Medeama. Inaonyesha namna gani umeapproach game yako vizuri na kuweza kupata point moja away katika soka la Kiafrika Afrika kimekuwa ni kitu kikubwa sana. So Young Africans japokuwa wali expect kupata alama tatu kutokana na hesabu zao baada ya mechi ya Ahly, walisema nguvu zao kubwa wanahamisha kwenye hizi mechi mbili dhidi ya Medeama ili waweze kupata point 6, wawe kwenye mazingira mazuri ya ku qualify, lakini wamefanikiwa kupata hiyo point moja, na hii inaonyesha ni namna gani soka la Afrika linakuwa, kwamba unapoisikia tu team maybe ukaiona ni underdog, lakini unapokutana nayo uwanjani kuna kitu ambacho inakuonyesha huwezi kukitegemea.
Ndani na nje.
Yes.
Tutazame mabadiliko ambayo alianza nayo kocha Miguel Angel Gamondi. Aziz Ki kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly alianza, alikuwa kwenye first 11, lakini mchezo dhidi ya Medeama alianzia benchi, lakini pia tumeona aliingia na washambuliaji Clement Mzize pamoja na Musonda.
Yes.
Kwa namna walivyoperform hawa wachezaji, unahisi walimpa kile kitu ambacho Gamondi anakitarajia ndani ya dakika 90?
Inawezekana walimpa au hawakumpa alichokitarajia kutokana na aina ya mchezo ulivyokuwa, na hiko ndo kitu ambacho Gamondi amekuwa akikifanya sana. Amekuwa akiwatumia wote namba 10 watatu, Aziz Ki, Max pamoja na Pacome, lakini imekuwa at the point wakishindwa kufanya kitu, bench anakuwa hana spare man, mtu ambaye anaweza akaingia na kwenda kutoa kile kile ambacho anakipata kutoka kwa Max, Aziz na Pacome. So kumwanzisha Aziz Ki benchi ilikuwa ni wazo zuri, na kuamua kuanza na washambuliaji wawili kilikuwa ni kitu kizuri, lakini imeshindwa kumlipa ama kumpatia matokeo ambayo yeye aliyatarajia. Katika eneo hilo wana struggle bado, lakini maybe to expect dirisha dogo naweza wakampata mshambuliaji ambaye atawasaidia kufunga magoli, ambaye atakuwa na level za juu kuliko Mzize na Musonda, kwa sababu Konkoni pia tumeona ameshindwa kuperform, japokuwa aliingia akawa na performance ya kuridhisha.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba Profesa Pacome ameshindikana.
Pacome Zouzoua anazidi kuonyesha ubora wake na Kwamba yeye ni mchezaji wa daraja lipi. Takriban kwenye mechi tatu mfululizo za Champions League amekuwa na performance kubwa sana. Tukianza na mechi ya Belouizdad aliupiga mwingi sana. Mechi ya Ahli pia na mechi ya Medeama juzi. Na ndo amefunga magoli yote mawili ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. So anaonyesha ni mchezaji wa daraja lipi, ana uwezo mkubwa sana Pacome Zouzoua.
Tuzungumzie sasa lile goli husika, kwa sababu amedribble mpira, ametoka nao, walinzi wa Medeama wako wanamwangalia mpaka anakuja anafunga. Hii kitaalam imekaaje? Tunaweza tukamzungumzia ni mchezaji wa aina gani kulingana na aina ya magoli ambayo ameyafunga, kwa sababu kwa Ahli pia ukiangalia ni the same situation, scenario ni hizo hizo.
Yeah, ile unaweza ukaita ni individual brilliance, kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuchukua game na kuifanya anavyotaka yeye. Tunaona alipoteza mpira kwanza yeye mwenyewe, akaenda akapress, akakaba, akaupora and then akaenda kushambulia. So alivyokuwa anazidi kulikaribia lango ni kama wapinzani wakawa wanamwacha, wanampatia free space, japokuwa alikuwa na option za kutoa maybe pass, lakini akaona amalize mwenyewe kwa sababu ana huo uwezo. So ni aina ya wachezaji ambao anaweza akakupatia matokeo kwenye nyakati ngumu ambayo unakuwa unayahitaji sana. Akiendelea hivi maybe tunaweza tukamkosa msimu ujao kwa sababu kuna majiant huko wanaona kila kizuri ni cha kwao.
Tena
Yes.
Wanaweza wakamnyekua.
Yeah.
Natamani tuzungumzie nafasi ya Yanga kwenye kundi hili ikoje. Tukiangalia timu ni nne, kundi D ambalo yupo Yanga, Al Ahly akiwa pale akiwa na alama 5, lakini CR Belouizdad akiwa na alama 4, Medeama naye akiwa na alama 4, Young Africans akiwa mkiani anashika nafasi ya 4 akiwa na alama 2, mechi 3 alama 2.
Yes.
Kwa trending hii inayoenda tunaiona bado nafasi ya Yanga tukipiga zile hesabu zetu, kama akishinda nyumbani, kama akishinda ugenini, tunaiona bado nafasi ya Yanga.
Yeah, nafasi bado ipo. Nafasi ipo, lakini ni nafasi ambayo unaitegemea kwa kumwombea mpinzani wako mabaya. Kwa sababu hapo target ya moja kwa moja ya Young Africans ni kushinda mechi zake mbili za nyumbani dhidi ya Medeama na CR Belouizdad, ambapo atafikisha takriban alama 8, si ndivyo?
8.
And then muda huo atakuwa anamuombea mabaya CR Belouizdad kwa Ahli afungwe mechi ijayo. And then sasa yeye mwenyewe atakuwa na kibarua cha kwenda kukamilisha shughuli pale Cairo Stadium dhidi ya Ahli, maybe apate sare au
Ashinde.
ashinde ili aweze kuqualify. So kwa mahesabu bado nafasi anayo, cha msingi tu ni kufocus na games zinazofuata kwa sababu kuna alama 9 za kupambania.
Okay. Tuwatazame sasa mapacha wao wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao dakika za jioni sana wanaruhusu Wydad anafunga bao moja. Ni kama vile Simba wameruhusu Wydad kufufukia kwao, kwa sababu ukiangalia yeye Wydad ndio peke yake alikuwa na hana alama yoyote ile, alama 0 kabisa, yani hana chochote ambacho amevuna kwenye mechi zake mbili.
Yes.
Mchezo ulikuwa ni wa aina gani kwa jicho la kichambuzi, kitu gani hasa ulikiona?
Mpira tunaupenda, lakini sometimes unakuwa na matokeo ya kikatili sana, kwa sababu kwa dakika kama zile umefanya kila kitu kwa usahihi uwanjani, umepress vizuri, umefanya kila kitu, maybe una expect upate hata hiyo point moja ambayo inakuwa na thamani sana ugenini dhidi ya Wydad, lakini katika dakika za mwisho kabisa unakuja kuruhusu, inakuwa inauma kweli, na usishangae pia kuona baadhi ya mashabiki wakiwa wanalia kwa sababu inakuwa ni inawatouch sana.
Walishahesabu alama moja.
Yes, afu dakika za mwisho kabisa. Lakini mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, unaona kabisa performance ya Simba imeimarika kwa kiasi kikubwa, kuanzia fitness ya wachezaji, kwenye build up, lakini pia kwenye kuzuia, walifanya kila kitu kwa usahihi sana na kuwapatia Wydad game ngumu sana, lakini at the end of the game wamemruhusu Wydad kufufukia kwao, kwa sababu kama wangefanikiwa kupata sare means Wydad alikuwa amebakiza mechi moja tu ya nyumbani, ambapo mechi zingine zote anaenda away na kupata points away imekuwa ni ngumu sana.
Mtihani.
Lakini baada ya ushindi wa Wydad sasa amekuwa na alama 3 na bado kuna alama 9 za kupambania. So ana expect maybe apate alama nyingine tena nyumbani and then ugenini akapambanie pia alama zingine.
Na Simba anabaki mkiani sasa na alama zake mbili. ASEC Mimosas akishinda game ijayo atakuwa na qualify moja kwa moja. So battle inabakia ni kati ya Jwaneng, Simba na Wydad, nani ata qualify, lakini nafasi pia bado wanayo kwa sababu wana mechi mbili za nyumbani na mechi moja ya away.
Kwa namna ambavyo tumemshuhudia Benchika hii mechi yake ya pili, of course kuna kitu amekiongeza kwa Simba.
Yes. Yeah.
Yes, ni kitu gani hasa ambacho umekiangalia kwa ukifanya analysis kwa mechi zilizopita na hizi mbili ambazo amepewa Benchika, kitu gani hasa ambacho unaona kimeongezeka sana compared na mechi ambazo hakuwepo Benchika?
Cha kwanza kabisa ni fitness level ya wachezaji. Ukiangalia mechi ya ASEC Mimosas unaona kabisa wachezaji wa Simba fitness level iko chini.
Alikuwa anadondoka dondoka.
Yes, na ndio maana kufikia takriban dakika ya 60 wakawa karibia wote wamekata moto. Wakaanza kupokea mashambulizi kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangalia mechi dhidi ya Jwaneng na mechi dhidi ya Wydad juzi unaona kabisa fitness level ya wachezaji iko vizuri, wanaweza wa kukimbia dakika 90, wa kupambana, lakini pia kwenye matumizi ya nguvu. Yes, na kwenye kutengeneza mashambulizi pia na kuzuia, kuna vitu vimeongezeka kwa sababu katika mchezo ule Simba ni kama alikuwa anazuia kwenye 4-4-2. Watu wawili wanaanza kupress kuanzia juu ambaye ni Baleke na Saido, yes.
Saido.
And then kunakuwa na mstari wa viungo wanne wa chini na mabeki wanne pia. So ni kitu ambacho kinakusaidia kuweza kupora mipira mingi kwa wapinzani, lakini ugonjwa wa Simba umebakia ni bado kwenye transition. Wakipata mpira kwenda kushambulia kwa kasi imekuwa ni tatizo kubwa, na unapochelewa sometimes unampatia pia mpinzani nafasi ya kujipanga zaidi na kurejea kwenye muundo mzuri wa ulinzi ili usiweze kumletea madhara kwenye lango lake. So ni kitu ambacho bado Simba wana struggle sana kwenye transition, hawashambulii kwa uharaka zaidi, ndio maana kuna nafasi nyingi wanapoteza na kushindwa kupata matokeo.
Ni kama vile ambavyo ilikuwa kwa Kibu Dennis, unaambiwa usimkatie mtu tamaa, haijaisha mpaka iishe.
Yeah.
Tuliona mara baada ya Kibu kufunga mechi ya watani wa jadi, kama confidence ilizidi kuongezeka na hata ile imani kwa mashabiki wakaanza kuwa nayo kwa Kibu. Ayubu Rakled golikipa anaokoa mkwaju wa penalty ambao waliweza kuupata Wydad. Tuseme sasa hii itakuwa ni nafasi ya yeye kuthibitisha kwa watu kwamba kuna kitu anacho, lakini pia itamjengea confidence kuelekea mechi zinazofuata.
Na unajua kwenye soka la Kiafrika Afrika tumekuwa ni kama tunawahi sana kuwajaji wachezaji, hatuwapi muda kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho. Tunataka tu mchezaji maybe amesajiliwa leo au kesho akliki hapo hapo.
Cheze mechi mbili tatu, afunge kama ni mfungaji.
Yes, kitu ambacho hakiwezekani kutokana na fakta nyingi. Kuna mazingira pia, kuzoeana na wachezaji wenzako na nini, so vinakuwa ni vitu ambavyo vinamfanya mchezaji ashindwe kuperform kwenye ile level yake, though alikotoka alikuwa na performance kubwa sana. Ayubu Lakred ni kipa mwenye profile kubwa. Msimu uliopita alikuwa FAR Rabat, amewapatia ubingwa FAR Rabat Morocco. So chini ya mwalimu Benchika ameonekana kumwamini na kumpatia muda, na sasa tunaona kile ambacho anakifanya kimekuwa na impact kubwa sana kwa Simba. Takriban saves kama tatu kwenye mchezo wa juzi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kiweza kuweka Simba mchezoni mpaka dakika ya mwisho. So Ayubu ni kama sasa ametana hapo, anaanza upya kutuonyesha kile ambacho yuko nacho, na ni kipa wa daraja la juu sana kwenye ligi yetu, lakini pia ndani ya klabu ya Simba.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo Simba walikuwa wazuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine yamewadondosha kuweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Wydad. Ni maeneo gani ambayo Simba bado unahisi yanahitaji marekebisho sana?
Wamekuwepo kina Saido na Chama, lakini ni kama umri wao pia na ufundi unaenda unapungua, so wanahitaji namba 10 wa kisasa mwenye hiyo ability ya kutengeneza magoli na kuweza kufunga mwenyewe, lakini kwa uwepo wa Saido na Chama ni kama performance yao imedrop. Lakini pia Baleke currently amekuwa akistruggle sana kufunga, so shida imekuwa ni nini? Kwa sababu tunaujua uwezo wake wa kutumia nafasi, lakini kwenye mechi kama mbili tatu amekuwa ana struggle sana.
Sio Baleke yule watu wanayemjua.
Yes. Lakini pia kwenye maeneo ya pembeni Onana, Kibu Dennis pamoja na Miquissone ni kama Miquissone na Onana bado wana struggle, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwa nini Moses Phiri anaanzia bench hachezi, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji pia akitokea pembeni, lakini mwalimu amekuwa akimwamini sana Onana. Maybe kuna kitu anakiona kwa Onana ndio maana anampatia game time. Maybe tumpatie muda pia tutakuja kuona matunda yake baadaye.
Tutazame pia nafasi ya Simba kwenye kundi B ambalo wapo. ASEC pale akiwa na alama 7, lakini Jwaneng Galaxy akiwa na alama 4, Wydad akiwa na alama 3 ambazo amezipatia kwa Simba, lakini wao Simba wakiwa na alama 2, wako mkiani kama ilivyo kwa wenzao Young Africans. Tupige zile hesabu zetu, Simba anatoboa?
Yeah, bado ana chance kubwa ya kutoboa sababu kuna points 9 zimebaki and then ana mechi 2 za nyumbani. So kama atafanikiwa kushinda mechi zake 2 za nyumbani atakuwa amefikisha alama 8, si ndio? Alama 8, muda huo anamwombea mabaya Jwaneng kwa sababu Yes, Jwaneng akifungwa na ASEC Mimosas game ijayo means ASEC Mimosas anakuwa amequalify, si ndio hivyo?
Jwaneng. ASEC tumwache.
Sasa vita inabakia kwa Simba, Jwaneng na Wydad, na mechi itakayokuwa inafuata ni Wydad dhidi ya Jwaneng. Na Wydad ana uwezo wa kuchukua point kwa Jwaneng. So Simba atahitajika ashinde mechi zake 2 zinazofuata and then kwenye mechi ya mwisho sasa ambayo itakuwa ni mechi dhidi ya ASEC Mimosas na is mechi ya away aende kumaliza kazi, kwa sababu kama atafanikiwa kushinda mechi zote tatu atakuwa amekusanya alama 9 kwenye michezo mitatu na hizo alama 2 zinakuwa alama 11. So bado chance anayo.
Haya, baada hii ni Weekend Spotlight tumeweza kuhitimisha hivyo mara baada ya kuweza kuitazama michezo ambayo imeipigwa weekend hii Klabu Bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Sofia Mwilawa. Soon Ombeni Kifumu atakuwepo hapa kwa ajili ya kutupa uchambuzi wa kina kabisa kwenye zile ambazo zimehit na zimefanya vizuri pia timu kwenye michuano ya EPL. Tunaishia hapo kwa sasa.